Jamani wapenzi, yani siku hizi ukiachana na mtu, watu wengine wanaenda kulala wakifikiria venye watamaliza wenzao. Guys, kuna hii story ya Rebecca Cheptegei. It's a very very shocking story kuona huyu jamaa Dickson, boyfriend yake, kwanza si boyfriend yake, ni ex boyfriend kutoka Eldoret. Waliachana na yeye, of which sijui huyu msichana kutoka Uganda alikuwa amekuja kufanya nini kule Eldoret, and huyu jamaa alimchoma na pia yeye akajichoma yeye mwenyewe. Guys, siku hizi yani mambo yenye iko ni mangumu, ni mangumu, ni mangumu sana. Acheni niwaambie watu wangu, kitu ya kwanza, ukiachana na mtu, jaribu juu chini umweke kando, asikuwe karibu na wewe hata kidogo. Cause acheni niwaambie saa hizi pia unaona ile love, yani unakuwa na love na mtu anakuwa ni ex wako, ile ya kurudi rudi, hakuna kitu mbaya kama hiyo, hakuna kitu poa kama mkiachana na mtu mnaachana, yani unaachana na yeye kabisa, na unaenda hata unaweza change nini location ya mahali unakaa. Watu wengine wanasemanga, "Oh, siwezi change location." It's good to change the location because most of the time utakuwa unaona ule mtu, utakuwa una feel ile uchungu, na hapo ndio unapatanga watu wengine unaanza kufikiria na ile mawazo inaenda ikijiform, inajiform. Next kitu yenye utafikiria ni venye utatoa huo mtu uhai. Alafu acheni niwaambie, hey, acheni niwaambie hakuna kitu mbaya kama ex, especially mwanaume muachane na yeye alafu akuone we mwanamke, yani unaendelea kimaisha, maisha yako inaendelea vizuri, mm? Kama huyu msichana she's an Olympic athlete, na mnakumbuka huyu msichana alikuwa hizi nini hizi mashindano tu zimekuwa juzi juzi, huyu msichana alikuwa, mm? Alafu sasa kurudi nyumbani ndio huyu amechomwa, yani amechomwa akachomwa akakufa, na huyu mwanaume pia yeye akajichoma, mm? Guys, acheni niwaambie, si ati ni mapenzi ilimfanya amchome, ni wivu. Hehe. Watu wangu, acheni niwaambie, hakuna kitu mbaya kama mwanaume waachane na mwanamke aone huo mwanamke akidevelop. Wanaonanga tu hivi una develop, huo mwanaume sasa analalanga akifikiria venye atakumaliza, mm? Venye ataruin maisha yako, mm? Acheni niwaambie, this is kinda different from wanawake, cause wanawake wengi huwa wanafikiria venye watarudia huo mtu akisha develop, maybe kama ako na watoto anafikiria venye ataenda kwa amwambie we ni baby daddy, anza kuangalia watoto wako, vitu kama hizo. But for men it's kinda different. Wanaume wengi sana huwa wanapata ile wivu, wanapata ile kinyongo, mm? Sasa mwanaume kama huyu unaona alipata kinyongo, huyu mwanamke anaendelea, she's doing good in her life. Ah, akajua huyu kitu yenye nitamfanya ni kumumaliza. Now the man ana fight for his life, alichomeka, lakini mwanamke alikufa. Guys, imagine the family. Yani mi nimeona baba ya huyo msichana akiongea nikasikia, yani nikasikia kulia, mm? Imagine baba ako pale anajaribu kuongea akisema, yani huyo msichana ndio alikuwa amesimamia hiyo boma, ndio alikuwa star kwa hiyo boma. Yani uchungu wa mzazi kupoteza mtoto, na si ati ni accident, yani ni mtu amemchoma tu, amemtoa uhai. Guys, it's sad. It's sad. Mm? Hey, lakini mapenzi, acheni niwaambie, mapenzi, mm? Love is good, but on the other side, kama huangalii vizuri, mapenzi itakumaliza asubuhi, itakumaliza. Huyu msichana sincerely speaking, I wish angekaribia huo mwanaume. I wish angekata hata communication yake kabisa. Guys, acheni niwaambie, kama umeachana na mtu, kata communication. Mm? Mi hata hao watu wenye wanashidanga wakisema, "Oh, nita nini atakuwa analea watoto, sijui anasaidia watoto." Omba Mungu akupatie nguvu ulee watoto wako. Mm? Na Mungu hatawahi kunyima. Mi nasemanga Mungu mwenye anapatia huo mwanaume hizo pesa anaweza akakupatia pia.
It's just a mindset, ni venye tu utaset your mind. Lakini kama utasema ati lazima usaidiwe, kama ye haoff, if he don't offer, acha kushinda pale ati uking'ang'ana amsaidie. Acheni niwaambie, watu wengi siku hizi wako na wivu. Hata huo mwanaume anaweza, by the way, hata ni wanawake wengi sana tumesikia mwanaume anasema anataka kusaidia watoto, ilhali si ati anataka kuwasaidia, anataka akuje akumalize wewe na watoto. Hiyo ni mambo yenye imekuwa ina happen. So watu wangu, it's the high time mkiachana na mtu, jipe shughuli, jipe shughuli, ondoka. Unaweza toka hata Nairobi uende Nakuru, uende ukaheal huko. Ukisha heal, wewe fanya mambo zako huko. Achana na ex. Ile mambo ya kushinda ati oh, ex nini nini, ati watu hawakosani na ma ex zao. Huyo ex ataona ukinini na ataona ukidevelop maisha yako ikisonga, na ataanza kusikia wivu. Namba kubwa wako hivyo. Na instead ya kurisk, watu wangu, instead ya risking, heri tu ukome na uachane na mtu kabisa. Alafu acheni niwaambie, hakuna kitu poa kama kujiamini. Ati umeona mtu amedevelop ndio unatafuta njia ya kummaliza. Jiamini wewe mwenyewe, na ukijiamini, acha nikuambie, you will do better more than that person. Utafanya vizuri kabisa. Alafu pia nimesikia baba ya huyu msichana akiongea akasema ule mwanaume anaongea for before, si ati venye watu wanasemanga hata sijui alifanya hiyo kitu aje, huyo kijana yani ni mpore nini. Babake anasema huo kijana, huo mwanaume ni kitu baya kabisa, kitu baya kabisa. Na then pia amesema he was so so disappointed because police hawaku take action very fast. Imagine. You know guys, mambo zingine yani zinauma, zinauma. Imagine mzazi kama ule, she's just 33 years. Just. Just 33. Yani mtoto mdogo ule. Mtoto mdogo kabisa. Yani hakuwa anafaa hivyo. Just imagine huyu msichana maybe ameacha watoto. Ameacha babake, babake alikuwa anamwangalia at least ndio angesaidia familia. But now imeenda hivyo. Guys, hii mapenzi sijui tutafanya aje, but ni poa you think twice. Hata kama unapenda mtu jibakishie kidogo, usipende mtu umpende kabisa, cause ndio unaona hizi mambo zina happen. Mkishaachana na mtu unafikiria venye utammaliza. So guys, mimi nawapenda sana. Thank you so much for watching. Share my videos, like and comment, na nawapenda sana, nawapenda sana guys. Msikubali mapenzi iwafikishe mahali mtafanya mambo zingine za kiujinga, cause hiyo ni kitu ya ujinga. Imagine yeye mwenyewe saizi anasikia tu uchungu na maybe hata kufa, maybe ata nini atatibiwa, alafu ile siku yenye atajirecognize ajiangalie hivi, maybe hata atachukua kamba ajinyonge. Cause nakwambia, yani ukiangalia huo mwanaume vyenye anakaa, yani amechomeka kabisa, amechomeka kabisa. But msichana alikufa, may she rest in peace, na Mungu pia apatie familia yake amani. So guys, kuenda wakati mwema, much love and take care, bye bye.